Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu kampa jambo moja ndo likawa tofauti baina yake na baina viumbe vingine alivyoviumba.
Naam, naam.
Neemat al-aql, neema ya kupewa akili mwanadamu akajua kuzingatia lipi zuri alifate na lipi zuri lipi baya aliache.
Allahu akbar. Naam. Ndio. Aliache. Ndio.
Rasail samawiya, tuma Mwenyezi Mungu na vitabu, yote haya maamrisho ilikuwa kwanza yanafika katika akili, ni mazingatio.
Ndio, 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 ndio.
Kisha ye mwanadamu akapewa khiara ya kutafuta njia gani ya kufuata katika maisha yake, yakubali kuyakataa.
Ndio, ndio, ndio. Kuyakubali au kuyakataa. Naam.
Kwa hivyo mpangilio wa maisha ya mwanadamu ikiwa ni mazuri au mabaya yanaanzia katika utumiaji wa akili yake ambayo imeshakuwa ni hoja kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Madhali kishajua kwamba njia hii mimi itanipeleka mbali na njia hii mimi itanirahisishia katika safari yangu refu ninayokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam, naam.
Na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala tara hakumuumba mwanadamu hapa akataka aadhibike kama tulivyotanguliza.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuto kutumia akili ukajua maslaha ya nafsi yako, hapa ndo mtihani. Ndio maana hata hii kalima al-aql wanasema wenyewe katika lugha kwamba idha aqlaka aqluka amma la yanbaghi fa anta aqil.
Allahu akbar.
Al-aql ni kama vile wanasema aqiltu al-ba'ira, nimemfunga kamba nikamzuia ili asiniponyoke.
Mfunga. Naam.
Kwa hivyo binadamu tabia yake anapenda raha, anapenda
Starehe.
hufat aljanna bilmakarih
Aljanna bilmakari. Huffat an-nar. Naam.
bishahawat.
Naam.
Sawa? Kwa hivyo kutumia akili ndio anasema idha aqlaka aqluka, ikikuzuia akili yako amma la yanbaghi, ukajishika na ambayo hayatakikani uyafanye, ukajiepusha nayo, akili yako kwambia bana hili baya usilifanye, fa anta aqil.
Basi akili yako ina akili.
Kwa sababu ushajua kwamba mimi hili jambo haiwezekani kwa sababu lina nudhuru, basi hiyo inakutosha kwamba wewe ujue kuyapanga.
Naam.